Unajua, ninachokiona kwako ni kwamba hujiamini, lakini narudia tena, una kipaji kikubwa sana. Ipo siku kuna kitu nitakwambia.
Mapenzi matamu niwapo nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Penzi usiwe na shaka, nakupenda kama nini. Penzi usiwe na shaka, nakupenda kama nini. Wala sintobadilika, ila ujue yakini. Wala sintobadilika, ila ujue yakini. Wengine sitomtaka, wewe ni wangu wa thamani. Wengine sitomtaka, wewe ni wangu wa thamani.
Nyimbo zako zinanifanya nipone haraka. Huwa unaniimbia hivi kila siku.
Samahani kaka, tunaomba utupishe, tuna mazungumzo kidogo. Dada, hebu kuwa na aibu basi. Unayoyafanya nayaona. Hebu kuwa na huruma na dada yetu, usifanye chochote kitakachomuumiza. Hivi angewakuta kule, unadhani ingekuwaje? Na kipi ambacho hujui kuhusu dada yetu na yule mtu? Na kuomba acha kufanya mambo ambayo yatatufarakanisha.
Yaani Balkisi, umemtoa kaka watu hapa eti una mazungumzo. Mazungumzo yenyewe ni upumbavu unaonieleza hapa. Sasa mimi pale kipi cha ajabu nilichokifanya? Mimi nilikuwa zangu kwenye furaha naimba. Mtu akaniambia anapenda ninavyoimba, niendelee kuimba, ningekataa? Na isitoshe ni mgonjwa, sijafunzwa hivyo. Hebu twende, tunamwacha mtu mwenyewe.
Nimekwambia hivi na maana. Jitafakari wewe mwenyewe na mambo unayoyafanya.
Dada yangu, nimekufuata unipe ushauri, maanake wewe umeshapitia mengi na ndio maana niko hapa unishauri dadangu.
Niambie mdogo wangu.
Kwa Vaito mimi nilifuata kazi na sio mapenzi, na kusema kweli kazi imeenda vizuri kabisa, lakini sasa shida ipo kwangu, nimeshazama kwenye dimbwi la mapenzi na sijui nani anaweza kunitoa. Ila hapa nataka nifuate Vaito nimwambie ukweli ili haya yaishi na nimuombe msamaha. Nimemfanyia vingi vingi vya kumdhalilisha, yaani mpaka naona aibu.
Na kama ndo hivyo, mimi nitakuunga mkono. Na kama kuna cha kukusaidia, mimi niko tayari. Na nitakaa kimya mdogo wangu, sitomwambia mume wangu.
Sawa dada, basi ngoja mimi niende na nimwombe tu Mungu haya yaishe.
Sawa, niamini mdogo wangu.
Makoko, huyu kijana nimeshamkumbuka. Ndiye kijana ambaye aliniibia mkoba wangu na ametusababishia matatizo makubwa sana mjini, na yeye ndio chanzo cha kila kitu kwenda ndivyo sivyo.
Huyu mimi ni kijana wangu, Ni damu yangu kabisa, na niko naye hapa kwa sababu ya kumfundisha kila kitu. Nia na madhumuni yangu aje kurithi mikoba. Ni jambo ambalo nalipambania sana kwa sasa.
Unasema ni kijana wako na arithi mikoba. Makoko, uko sawa kweli wewe? Yaani huyu kaniibia mkoba wangu, umeenda kuchomwa tena. Alipeleka kwa mganga, si inaitwa Vava? Ndiyo, si Vava. Alipeleka mkoba wangu kwenda kwa Vava na ukachomwa, na kila kitu kilienda vibaya kwa sababu yake, alafu aje kurithi mikoba. Hiyo mizimu itampokea? Mizimu itamkubali?
Vava, huye Vava unayemwongelea, mimi ni kaka yangu wa damu na ndiye baba yake na huyo. Sema historia yake ni ndefu kidogo. Sasa kama aliiba mkoba, alichoma mkoba, ninyi mlifanikishaje?
Mjini tumepitia magumu mengi sana, tumeteseka sana, hususani swala la Muhina. Ukiacha swala la Muhina, jambo la kumtafuta pacha wake na Tano ambaye ni Tofa limetutesa sana. Tumehangaika sana mpaka kulifanikisha hili jambo. Makoko, nahitaji unikutanishe na Halima. Pia Mapombe, kuna mambo ya kuyajadili hapa, maana kuna vitu havipo sawa.
Halima?
Na ikiwezekana na waganga wa vijiji vyote. Inatakiwa tukaweke matambiko ili kuweza kulitatua hili tatizo ambalo limetokea la maiti ya Muhina kupotea.
Kumlazi mzee wangu, ni kweli anachokizungumza huyu baba. Kweli mimi ni miongoni mwa watu walioiba begi na mpaka mkoba kuchomwa. Yote hayo sikudhamiria na wala sikujua kama atakuja kutokea haya, lakini naomba nisamehewe sana, na sidhani kama itakuja kujirudia hata siku moja. Mimi nitafanya tukio kama hili, yanamaanisha tukio la wizi. Naomba nisamehewe, mimi ni mwanadamu. Wanadamu tumeumbiwa makosa na nimekosea, kwa hiyo nahitaji msamaha wenu. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Naombeni mnisamehe wazee wangu, na ndio maana nimekubali kufanya kazi ya uganga.
Kijana, kwa vile wewe ni uzao wetu, nimekusamehe kwa kila kitu ambacho umekifanya, lakini usingekuwa ni uzao wetu, maji ungeita mma. Narabuku.
Jamani, kazi mlionipa mimi nimeishindwa. Najiona kabisa nimeshampenda Vaito. Kwa hiyo naombeni mniache, kazi yenu nimeshindwa.
Na umeshindwa kazi sio? Sasa chagua jambo moja, uendelee kufanya kazi au mwili wako uzikwe.
Na usichokijua, tuna makubaliano ya kuingia tu na si kutoka, kama ndoa ya Kikristo. Sasa leta yako kamdomo kamdomo kako, tutakuonyesha jinsi gani dunia inavyoenda.
Au-devant de moi, aucune issue. Je ne vois plus de salut. L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis
Balkisi mdogo wangu, mi dada ananilaumu bure tu.
Kiukweli yule kijana mimi sina hisia naye kabisa, ila dada yeye anashindwa kunielewa.
Niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Lulu, unajua mimi mpaka nimechoka, ila naamini kwa maelekezo aliyonipa Dasara, hiki ndo kijiji ambacho tutakiwa kuwepo, na hapa tuombe tu Mungu tukutane na mtu atuelekeze, la sivyo tutatembea tunajikuta pale pale, tunatembea tunajikuta pale pale.
Jamani, sasa tutamuulizia wapi? Maana mamdogo huku pia ni mgeni.
Hapo sasa tungeulizia kwa Mapombe au yule mganga mwenye vituko yule, nani huyu, Kasongo, labda tutawapata.
Hapo umesema kweli. Aya, tusubiri. Lakini Machibi ananitesa sana, mpaka najiuliza hivi ni kwa nini nilimkubalia? Maana ananitesa kiasi kwamba mpaka nimeamua kuiacha familia yangu, nimemwacha bibi yangu, nimemwacha na mamangu kwa ajili yake.
Hata usijilaumu sana, maji yakishamwagika hayazoleki. Alafu si ni wewe ulitaka tuje, subiri dawa tuingie, tutakoma hapa.
We nawe, nimesema tu.
Ndo tufanye tumtafute huyo Mapombe.
Nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Nahitaji hii kazi uifanye kwa ufasaha. Najua ni ngumu kidogo, lakini utakapoikamilisha hii kazi itakupa nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu.
Nilishakwambia dada, mimi nitafanya chochote kile utakachokisema.
Vizuri. Kuna mtu nataka umfuatilie. Nadhani unamfahamu vizuri Ntando. Amerudi hapa kijijini. Hivyo nahitaji kujua kila hatua yake anayoipiga. Na hakikisha unafanya kazi hii bila mtu yoyote kukugundua. Iwe siri kati yako na mimi.
Sawa, kila kitu kitaenda kama tunavyotaka.
Ndugu zangu, mimi nimeelewa yote, lakini haya mambo hatuwezi kutoa mwafaka sisi wenyewe. Ni lazima tukutane wote ili tuweze kufanya majadiliano, na tutapofika mwafaka kwa wote ndipo tutapofanyia kazi.
Ni sawa ambacho nakizungumza Mapombe, lakini huu mchakato wa kuwataarifu waganga uanze mapema, maana hatuna muda wa kupoteza. Na kama unavyofahamu, nimekuja na pacha yake na Tano, lakini mpaka sasa hatufahamu alipo. Hivyo basi hili jambo lichukuliwe haraka zaidi.
Ni kweli hili jambo nataka tulifanye kwa haraka sana, kwa sababu ngoja ngoja umiza matumbo na hali inazidi kuwa tete. Tukisema tuzubaike, mambo yataendelea kuvurugika. Tunapaswa kulifanya hili jambo kwa wepesi sana.
Uko sahihi kabisa Makoko. Naona upo genini na umepata mifugo.
Ndiyo, katika watu 100 hawezi wote kuwa wanafiki. Watu 10 wanaweza kukupenda
Upo sahihi kabisa. Basi uwe na wakati mwema.
na kwenu pia.
Inawezekana Vaito na Mapombe ndio wanaosababisha tusipate matokeo kwenye matambiko yetu, kwa sababu kati yao kuna vita kubwa, na siku hizi hawavai nguo za kitamaduni, wameamua kuvaa nguo za kawaida. Na unajua kabisa ili mtu avae nguo za kawaida lazima awe na sababu ya msingi: safari, uzazi au mambo mengine. Wanajua wakivaa nguo za kitamaduni na ndani yao wana chuki, watapata matatizo makubwa sana. Ninachokiona hapa kaka, sisi tupige hatua moja mbele kabla ya wao hawajasababisha matatizo hapa. Sisi tuwachonganishe ili waweze kuwahi viwanja hera madukani. Kitu kingine usichokijua, yule mwanamke pale kwa Vaito, ule ni mtego. Sasa naenda kumwambia Vaito ili ajenge chuki, na najua mwisho wa yote kaka itakuwa ni kuuana tu, na wakati huo sisi tutakuwa tunashughulika na hao watu wengine, wao watakuwa wameshatupunguzia mzigo.
Mimi nilijua kabisa kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa, maana haiwezekani kabisa mizimu ituache kwa muda mrefu bila kupata majibu yoyote yale. Sasa basi, hilo jambo tunatakiwa kulifanya kwa umakini na kwa haraka sana kabla wao akili zao hawajaamka. Maana mimi nilikuwa nimekuja na lingine kabisa.
Jambo gani tena hilo?
Ntando ameanza kumuulizia Halima na anadai nimkutanishe na Halima pamoja na Mapombe tukiwa na waganga wote ili tufanye kikao cha kujadiliana haya mambo yanaendelea hapa kijijini. Sasa basi, hili jambo tunatakiwa kuwa nalo makini sana kabla wao akili zao hawajaamka, la sivyo tutakuja kuumbuka.
Kaka, mimi naona kwa sasa tushughulikie hili. Niende kwa Vaito nikamwambie ili alijue hili na ajenge chuki, na najua atakapojua hataweza kuja kwenye kikao kwa sababu hayupo kwenye njia alizopitishwa, kaamua kuchagua njia zake mwenyewe. Nitamwambia siri zote za yule mwanamke. Najua hakutokuwa na usalama kabisa, na hata hicho kikao hakitokuwepo tena. Hili la huyu Ntando nimeshampa mtu jukumu la kumfuatilia, hivyo ngoja niwahi niweze kumfikishia haya.
Basi sawa, wewe nenda kaendelee na majukumu, tutakutana.
Mapombe, unadhani mchezo unaocheza ni siri? Kwa taarifa yako, hicho unachokifanya sio siri tena, yaani watu wote wanajua na tunakusanifu tu.
Unamaanisha nini?
Oh. Wale uliowatuma ili waende wakamwangamize Vaito, unadhani kama ulikuwa sahihi kuwatuma? Na mbona kama unajicheka mwenyewe? Kwa sababu watu uliowatuma hawaendi kama unavyotaka, wanakusaliti, na mwisho wa siku utabaki mweupe kama mtu uliovuliwa nguo. Maana yangu ni moja tu, najua umemtuma Ikoda na Mwakioma ili waende wakaharibu maisha ya Vaito. Ni kwa sababu tu Vaito alivyotaka kumuua Ikoda, wewe ndio uliyemuokoa na ukamuhamisha ukampeleka kijiji cha mbali. Ili kulipa fadhila, umeamua umtumie Ikoda ili wewe uweze kutengeneza mambo yako. Na Ikoda anakuchezea mchezo. Hayupo kwa ajili ya kulipa fadhila, yupo kwa ajili ya kutafuta mambo yake yeye. Na sio Ikoda tu, hata huyo Mwakioma hayupo pamoja na wewe. Ana mipango yake mingine kabisa tofauti na vile wewe unavyofikiri. Mwakioma anampenda sana Aisha na anafuata kile ambacho Aisha anamwambia, na hata yule Aisha mliyemweka kwa Vaito hayupo kwenye mpango wako.
Sasa nadhani utajiuliza kwa nini nakueleza haya yote, ila mimi nakupenda sana na sitaki uingie kwenye haya matatizo. Ninachokuomba kwanza, nenda kamuulize Ikoda amefikia wapi kwenye mpango uliomtuma. Akikupa majibu, kaa ya tafakari, alafu tafakari na haya niliyokuambia, uangalie hivi vitu viko pamoja. Unapumua bado? Nenda kwa Mwakioma kamuulize vipi amefikia wapi kwenye mpango uliomtuma. Maana mara nyingi wanakutana na wewe na nakupa majibu ya uongo. Na Vaito pale alipo ana mpango madhubuti wa kukuteketeza wewe, na sio yeye tu, anashirikiana na yule Aisha, anashirikiana na yule Aisha ambaye umempeleka pale. Kwa mimi ningeona ili uwawahi wewe, anza na Vaito. Mimi najua kazi hiyo unaiweza, yaani ukamwahisha kule kwa baba, alafu kadili na hao wengine, kwa sababu ni wadogo wadogo, ila utakapomuondoa Vaito utapata nguvu ya kuwaua hao wengine, lakini ukawanza hao wengine, Vaito atakuwahi. Nakushauri Mapombe, na kuamini sana, usiogope kuua. Wewe ni jasiri na wewe ni mwanaume. Kafanye jambo kabla Vaito hajaamka usingizini.
Sauda, wewe ni mtu mzuri sana, ila unatakiwa kujua dhambi ya mnafiki na mwisho wa mnafiki ni mbaya sana. Ila nikuombe kitu, nachokiona usoni kwako basi kimaanishe na moyoni.
Mapombe, nayafanya haya yote kwa sababu ya kulipa fadhila. Umefanya mambo mengi sana kwenye familia yetu. Umeenda mjini, umepambana kumtafuta pacha yake na Tano. Haikuishia hapo, hata msiba wa Muhina umehangaika sana na mwili wa Muhina. Umejitahidi kuutoa mwili mjini mpaka kuuleta hapa kijijini. Mimi ni nani nishindwe kukulipa fadhila? Ila Mapombe, na kuhakikishia kuna vita ipo kati yako wewe na Vaito, na mimi nina mpango kutengenezea nafasi nzuri, hata hichi cheo ambacho unacho kipande.
Najua unatamani kwenda kwenye uzao wako. Mimi nitakupeleka, ila sitaki ndugu zangu wajue. Ingawaje hali yako haijatengemaa kwa sasa, unatembea lakini wewe bado ni mgonjwa, kwa sababu matatizo yako yalikuwa ni makubwa sana. Lakini usijali, nikipata kaupenyo nitakuja kukuletea tiba inayostahili. Jiandae nikupeleke.
Nakosa hata maneno ya kukushukuru, lakini niseme tu asante. Unajua urembo wako unafanana na tabia yako, kuanzia kila kitu ulichokuwa nacho. Utanifurahisha sana na nitajisikia amani nikifika nyumbani kwetu. Lakini nataka kujua ile siku nimekuona, ni nani alinipiga?
Huu sio muda wake, lakini usijali. Najua tamaa yako ni kuwaona ndugu zako.
Kaka, samani, sisi tuna matatizo. Kuna mganga tunamuulizia, anaitwa Mapombe.
Au hata kama unamjua Kasongo.
Kwa Mapombe mnamzungumzia, ndio namfahamu.
Samani, unaweza ukatupeleka?
Ndio, bila shaka naweza nikapeleka nyumbani kwake.
Mapombe, nimekuja kwako nimeukosa, lakini hizo sio shida zangu. Mimi nataka tu nijue kwa nini mliamua kuniacha kule mjini, na wakati mnajua kabisa tumetoka kijijini wote tumeenda kumtafuta Pachaki na Tano, lakini wakati wa kurudi mmerudi wenyewe. Sasa nyewe mmeniacha kule mjini, mlitegemea mimi naishije? Na mnajua kule mjini wauni walivyojaa, kila kona vibaka waishi. Au nyewe mnaiona mimi zekezeke, mnaona mimi sina nafasi au sina maana, si maana yake? Kule mjini mimi nimepata tabu sana, maana Sibomana alinifukuza, hakutaka kabisa nikae pale kwake. Lakini kutembea tembea nikakutana na Msamaria mwema, akanipatia kibarua cha kufyatua tofali. Ndo nimepata hizi hela, ndo nikanunua hizi nguo pamoja na nauli, ndo maana nimefika hapa. Ila mimi sijapenda kwa hicho mlichokifanya.
Sasa ndio naamini sio kila mzee amezeeka, kuna wapumbavu wengine wamezeeka. We ni mpumbavu. Kipindi sisi tunahangaika na mwili kwenda kijijini, wewe ulikuwa wapi?
Mimi naenda kwa Wende.
Ama kweli mapenzi ni kitovu cha uzembe. Kasongo, labda nikwambie jambo moja. Hiyo tabia yako na kuongea kwako kama ulivyokuwa unaongea mjini, ukijijini acha. Wataona mjini wamekuharibu. Huo zekezeke wako achana nao. Umerudi kijijini kuwa na akili zako timamu. Rudi kwenye uganga wako, ufanye uganga. Na ukienda mjini siku nyingine usiende kushangaa magorofa. Kuwa na akili zako timamu.
Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu dada Halima?
Wamemfukuza.
Wamfukuza kijijini? Nani yule aliyemfukuza kijijini? Na ana mamlaka gani ya kumfukuza dada Halima? Mbona dada Halima alikuwa ni mwema tu? Nani kamkosea tena?
Maswali na majibu yako kamuulize Sauda.
Sauda? Sawa. Si Sauda huyu huyu ambaye juzi kajifungua? Si ndo manake? Atakupatia taarifa nitachoenda kumfanya.
Kasongo, mbona wewe Kasongo, Kasongo, mbona wewe Kasongo, Kasongo, mbona wewe Kasongo, Kasongo.
Unajua, nikifika nyumbani nitafurahi sana. Jambo ambalo nilikuwa nakusudia ni kufika nyumbani. Nitakufanya uwe rafiki yangu, nitakuwa nakukaribisha nyumbani, lakini natamani sana kumuona dada yangu, na pia natamani kumuona Tandu, lakini pia natamani kumuona ndugu yangu mmoja. Alipokuwa mjini alikuwa anapenda sana kufanya hizo ndoa, sijajua anaitwa nani. Nitafurahi sana nikiwaona, lakini nitakufanya uwe rafiki na kuja kwenye kijiji chetu.
Usijali, ondoa shaka kuhusu hilo.
Vaito, yani huu mguu ulikuwa wako. Unajua kuna mambo nimeona hayapo sawa, na wewe ni kama ndugu yangu, yani siwezi nikasikia kitu afu nikakaa nacho nisije nikakwambia.
Ah, dada Sauda, jambo gani hilo? Au kwa kuwa nimependeza, nimebadilisha manguo haya, nimekuwa nimewaka kama mke wangu alivyoniambia, amesema nimedamish. Wivu nini dada Sauda?
Yani wewe hivyo unavyojiona unadhani uko sawa, lakini Vaito unapotea, yani unapotea sana. Yule mwanamke usione kama anakupenda na ukajiona kama uko salama kabisa. Yule mwanamke hakupendi. Kama yule mwanamke anakupenda na ana mapenzi ya dhati na wewe, kwa nini akufanye wewe utoke kwenye asili yako? Na anajua kabisa hizo ni mila na desturi zetu. Kwa nini awe kichocheo cha wewe kuharibika? Kuna mapenzi hapo?
E Mungu nisaidie. Yaani binadamu ni wabaya.
Yaani asili ya binadamu hawezi akaona mwenzake anapata furaha, lazima aingize mguu wake pale ili mradi furaha itoweke. Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui dada Sauda. Mimi yule mke wangu ananipenda sana na anapambana ili mimi nipite kwenye njia ambayo ni nyoofu. Binadamu ni wabaya, ndio maana hataki mimi nikumbane nao, na ndio maana ananibadilisha. Wewe unasemaje kwamba anipendi?
Vaito, naomba nisikilize. Yaani unisikilize kwa makini. Kati ya mimi na wewe ni nani asiyeelewa kati yetu? Hivi unajua yule mwanamke pale nyumbani kwako yupo kimtego? Na anayefanya haya yote ni Mapombe.